Mambo mambo, yeah, hope mko poa. So acha nichukue hii moment, sorry, nipitie tu maswali. Nimekuwa kiuliza maswali so that watu wangu mazee, poleni, msisikie msifeel ni kama na waignore. Yeah, vitu zimekuwa mingi mazee huku. So nitaanzia swali ya juzi tu so that very important. Kuna mtu aliniuliza anaweza kujaje Dubai kutoka Kisumu. Mtu wangu, acha nikwambie kitu moja. Make sure uko na visa. Ingia, sijui utatumia agent gani, agency gani, ama hey, mi hapo kwa agent sipendi sana kuongelea sana manze, kwa sababu hizo story ni noma. Make sure ume apply visa. Try venye ufanya research venye utapiga uta apply visa. Ukishapata visa ya inaitwaje, visit visa ya 2 months and above, but try 2 months. Hiyo ndio watu wengi wanatumia kutafuta kazi. Then una book ticket, it will not cost you a lot. And then tafuta mtu wa kuguide, watu wapoa wa kuguide. Then ukue na do enough. Kuna mwingine aliuliza story ya kuishi, but ukuwe na do enough ya bed space, bed space mahali pa kupanga, ama inaitwaje, na a partition. Kuna watu wanaishi bed space hapa Dubai, which is much lesser than partition, because partition it's more private. Na ukuwe na pesa ya at least food, unapiga tu snack pale food, ukisaka job, kwa sababu that's the main subject, kutafuta job. Na hiyo time unasaka job you need transport, eh? You need metro, kutumia metro. Sahii metro nasikia huwezi tap in with less than 20 dirham, so you need a certain amount for transport. Kuna watu niliwaambia wanakuja hapa Dubai, pap, one week wanapata kazi. Mwingine anakuja 2 weeks anapata kazi, mwingine less than a month anapata kazi, mwingine after a month anapata kazi, wengine wanapiga tama kuku 3 months hapati kazi, inabidi amerudi home tena kuanza tena kupanga kurudi hapa Dubai. Okay, nimejibu hiyo. Kuna mwingine aliniambia story za huku rent ni how much nini, unaweza kujaje na familia. Kuna Wakenya wengi sana wako na familia hapa. Okay. Nikiongelea story ya rent nianze aje sasa? Okay, acha nianze chini. Venye nimesema kuna bed space, na bed space sahii kama Al Nahda huko kuna Afrika wengi. Al Nahda niliulizia, nilikuwa naulizia mtu nikaambiwa na mwenye anakodisha direct. Mi siulizi kwa mtandao, naenda direct kwa mwenye anakodisha, which happened to be a Kenyan. Aliniambia inaanzia 650. Okay, 650 ni bed ya juu, bed ya chini 700. Alafu kitu ingine wanalipishanga according to environment. Wenye wanaishi hapa Satwa maybe inaenda ile the least inaenda 800, 900, inaenda up to 1200. Okay, wala watu wanaishi kwa bed space wanakaa kitanda ya chini. Watu wenye wako Kenya, hii story ni muhimu, hii information muhimu sana. Usifikirie unakuja Dubai unaishi, no, no, no. Watu wana lazima kwanza ujifix pale, alafu ujipange, then you decide life yako kwenye unataka kuenda hapo kisha tulia hapa Dubai. Okay, so kuna partition I think it will be more than 1200. Okay, then kuna Wakenya wengine wanapiga studio. Kuna studio hapa, studio hapa ina range places affordable ni 30,000, 28,000 to 35,000 dirham in a year. Okay, still inalingana na environment. Then unafaa ujue kitu muhimu, ukishapata job na unatafuta nyumba hapa, always tafuta nyumba karibu na job yako. Okay, yeah. So kuna places Cheaper, kuna places expensive. Ukikuja kuna places inaitwa International City, huko unapata studio hapo inakuwa 30 to 35. One bedroom inakuwa 40 size. Hakuna one bedroom iko less than 40. I don't know, maybe Sharjah, Ajman huko inafaa kuwa kwa sababu huko is no more congested kama Dubai. So halafu wa investors wengi waendi huko, so huko itakuwa less than 40, lakini bed space hapa Dubai, one bedroom hapa Dubai itakuwa 40,000 and above yearly. Then kuna Wakenya wengine wapiga two bedroom, three bedroom, four bedroom, depends. Kuna Wakenya wanaishi kwa villa, kuna Wakenya wanaishi townhouse. Townhouse last niliangalia place affordable ilikuwa 75,000 per year. Yeah, 75,000 per year. Okay. So depending na huku nyumba inalipishwa according to environment. So kama unakuja kutafuta kazi Kenya, kutoka Kenya unakuja kutafuta kazi, tafuta huko Al Nahda, huko kunaitwaje? Oh, Ariga, Rigga huko Oud Metha, pana usiende hapo, hapo utapigwa sana. Itakuwa more expensive hapo. Al Nahda sana sana huko. Alafu ukishapiga hiyo mwezi kutafuta kazi hapa, kuna high chances utapata. Kenyans kama unajituma, if you know why you here, Wakenya ukijituma unapata kazi in a month. Okay? Not guaranteed, but kuna uwezekano. Kuna swali lingine mtu aliniambia, Johnson, connect na job huko. Mimi ni mtu wa awareness. Siwezi hapo, sitaki kujipiga kifua manze hapo kidogo. Sina ile connection na job. Yeah, I'm very careful on that. Mi nikaweza kuambia ni kukuelekeza njia yenye inafaa. Okay, huyu usifuate huyu, fuata huyu, usifuate huyu, hiyo I can, lakini ku connect job hapana. Okay, pole manze, lakini haina noma we, kama unakuja Dubai, come Dubai, tutamaka hapa manze. Okay, you never know. Kuna mwingine aliniambia, okay, acha niondoe hii. Okay. Tuonyeshe vile tunaweza kuja Dubai. Venye tu nimewambia kwa hiyo video, lazima ukuwe na visa. Dubai it's most UAE it's very open. Okay. So alafu by the way Kenyans, make sure before ukuje Dubai, make sure umepita pale Kiambu uchukue ile good conduct. Okay, kwa sababu hii inaweza pia kuzuia kupata job. Wanaweza kutishia hapa kidogo, tunataka good conduct yako kutoka kwa consulate yenu. So ukishachukua hiyo good conduct ukuja hapa, pitia pale Consulate of Kenya wakustampie for verifications and all this. So uko nayo. Si tulikuja kitambo hakukuwa na vitu kama hizo. Mi kuna mwingine aliuliza, uliendaje, ulikujaje Dubai, ulikuja na agent? No. Mi sikuja na, mi nilikuja kitambo hapa, si hiyo, hapana, sikuja na agent, but nimekaa hapa kidogo. Sikuja na agent, nilikuja kivyangu, and that's why you never go wrong ukijifanyia vitu kivyako. But ukishaachia mtu mzigo akufanyie, huyo mtu either akurusha kwa mtaro ama kuguide poa. Alright? Either way. So naweza print CV mingi za kutafuta kazi. Yes. Yes, you can. Wewe ukikama hapa Dubai, kuwa na ile mentality, mimi nataka tu job. Okay? Alafu manzo, kama ni mtu wa kuchagua job na unataka kuja Dubai, chorea, kaa tu home. Kaa tu home, tafuta kazi home. Hapa ukikuja usitafute job. Job yote unapata tu. Job yote unapata. Shikilia hiyo job. Venye niliwaambia kwa video yangu, shikilieni job yenye mnapata ya kwanza hapa Dubai. Then ukishashikilia mwaka hapa inapiga haraka sana. Then from there, sorry, already ushaanza kuona venye vitu zinaenda. Okay? Ma network hapa na pale. So it's easy for you to move to different companies.
So ni rahisi, especially Kenyans, take advantage manze. Kama kuna nchi mbili zinafaa zi take advantage ya hii nchi na majobs, ni nchi mbili, South Africa na Kenya. Okay, hiyo nimejibu. Maswali ni mingi, kuna za Instagram, kuna watu wanauliza naweza kupataje. Kwa YouTube yangu kuna link ya Instagram. Hapo ni rahisi sana, ni DM, uliza swali yote. Instagram yangu direct, John in Dubai, utaipata hapo, ama Njara John. Yes. Kutoka Tanzania hapa rahisi tu. Kuapply pia kutoka Tanzania kuja hapa it's easier. I don't know why since I think watu wangu nitawachapia story ya Etihad. Since Kenya ikuwe na issue na Etihad, Abu Dhabi, wali move, wali switch to Tanzania. Kuna a lot of employees kule Etihad airline from Tanzania. Okay. Ya nitawachapia story moja hapo mufti mzuri sana. Yeah. So how can I come there? Hii swali inajirudia sana, I don't know why. Ina Facebook pia nimepata. Pia Facebook unaweza ni DM pia John in Dubai, mtapata John, mtapata tu. Hii swali mtu ni how can I come there? You know, mtu akiniuliza hii swali naogopa kujibu kwa sababu naona ni kama mtu ametype tu, yeah, like acha nitype hiyo mse ni mchangamshe. No. What do you want? And ni kazi gani unafanya wewe mwenyewe na nini unaweza fanya? Kukuja hapa rahisi sana. This country is so open. You can apply visit visa. Okay. So pole watu wangu kama na wabo, nasoma tu na try kuselect maswali. Oh, you know, juu siwezi jibu maswali zote. John, can you please help me get a job? Hey, sijui mbona tunajizima zima. Hope one day nitai kuja Dubai. Manze, dream manze. Then do something. Okay? You never know, you never know. So, maswali mingi ni the same. Na, how can I get a job? How can I get a job? Help me connect. Okay. I hope itajizima tena. I don't know what is happening. Okay. I hope nimejibu maswali. Maswali ni mingi lakini sitaki kuchagua tu maswali. Swali mingi ni za job, job, job. I hope nimeguzia. I hope mtu amesaidika. So watu wangu nitakuja na maswali, endeleeni kuuliza tu maswali so that tusaidiane, jibu hizo maswali alafu pia zitakusaidia zisaidie mtu mwingine, alright? Okay, that's it for today. Until next time, okay? Sana shukuru nawapenda, God bless sana, alright?